Tunakushukuru kwa sababu ya neema yako na upendo wako mkuu kwetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye upendo mwingi kwetu. Asante kwa sababu unapenda tujifunze, tukujue zaidi na zaidi, ili tuweze kukulia wokovu na kukufanania wewe. Kwa nafasi hii ambayo umetupa kujifunza tena siku ya leo, tunaomba Roho wako Mtakatifu atufundishe, atufungue macho yetu na masikio yetu ya rohoni, tuweze kusikia na kuelewa kile ambacho umekusudia, kiweze kutusogeza zaidi katika kukujua wewe na kukufanania wewe. Asante kwa sababu ya upendo wako na nguvu zako, kwamba utakuwa pamoja na sisi wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanayo furaha kuwepo hapa? Natamani kuona mikono yenu tafadhali. Amen, amen. Natamani tuwe pamoja sasa, tupunguze mambo mengi kwa ajili ya darasa letu. Leo tutajifunza habari, somo letu linahusu habari ya Daudi na Bathsheba. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mistari kadha wa kadha wa kusoma. Nitatamani kupata wasomaji wazuri watatu, wengine wawili tafadhali. Tutasaidiana kusoma kwa haraka haraka. Tuna mistari mingi kidogo, natamani tuende kwa haraka alafu tutaendelea. Tutasoma kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 11 yote, alafu na sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Natamani tusome kwa haraka haraka. Wakati msomaji wetu anasoma, naomba pia wengine tusome tupate kupata kuelewa mfululizo wa hiki tunachokisoma hapa. Karibu sana.
Na Israeli wote wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, "Je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti?" Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, kisha akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito. Ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akisema, unipelekee Uria Mhiti. Naye Yoabu akampeleka Uria kwa Daudi. Uria alipomwendea Daudi, Daudi alimuuliza habari za Yoabu na habari za watu na habari za vita. Daudi akamwambia Uria, haya, shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme, na tunu ya vyakula ikamfuata iliyotoka kwa mfalme. Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wote wa bwana wake, wala hakushuka nyumbani kwake. Watu walipomwambia Daudi ya kwamba Uria hakushuka nyumbani kwake, Daudi akamwambia Uria, je, hukutoka safarini? Mbona hukushuka nyumbani kwako? Naye Uria akamwambia Daudi, sanduku na Israeli na Yuda wanakaa vibandani, na bwana wangu Yoabu na watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi waziwazi uwandani. Nami niende nyumbani kwangu kula na kunywa na kulala na mke wangu? Uishivyo na kama roho yako iishivyo, mimi sitafanya jambo hili. Basi Daudi akamwambia Uria, ngoja hapa leo tena na kesho nitakuacha kwenda zako. Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile, na siku ya pili yake Daudi akamwalika, akala akanywa mbele yake, naye akamlevya.
Hata wakati wa jioni akatoka kwenda kulala kitandani mwake pamoja na watumishi wa bwana wake, lakini hakushuka nyumbani kwake. Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mmwache ili apigwe afe. Ikawa Yoabu alipokuwa akiuhusuru mji, akamweka Uria mahali alipojua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu, na baadhi ya watu watumishi wa Daudi wakaanguka, Uria Mhiti naye akafa. Ndipo Yoabu akapeleka na kumwarifu Daudi habari zote za vita. Akamwagiza yule mjumbe akisema, ukiisha kumpa mfalme habari zote za vita, itakuwa hasira ya mfalme ikiwaka, atakwambia, kwani mliukaribia mji namna ile ili kuupiga? Je, hamkujua ya kuwa watapiga mishale toka ukutani? Ni nani aliyempiga Ahimeleki mwana wa Yerubeshethi? Je, si mwanamke aliyemtupia jiwe la kusagia la juu kutoka ukutani hata akafa huko Thebesi? Kwani kukaribia ukuta namna ile? Ndipo utakaposema, mtumishi wako Uria Mhiti amekufa naye. Basi yule mjumbe akaenda akafika na kumwonyesha Daudi yote aliyomtuma Yoabu. Yule mjumbe akamwambia Daudi, watu hao walitushinda, wakatutokea nje hata uwandani, tukashindana nao hata mahali pa kuingilia langoni. Wakapiga mishale, wakatupiga sisi na watumishi wako toka juu ya ukuta, na baadhi ya watumishi wa mfalme wamekufa, na Uria Mhiti mtumishi wako amekufa naye. Basi Daudi akamwambia yule mjumbe, basi mwambie Yoabu maneno haya, jambo hili lisiwe baya machoni, lisiwe baya, jambo hili lisiwe. Basi Daudi akamwambia yule mjumbe, basi mwambie Yoabu maneno haya, jambo hili lisiwe baya machoni pako, maana upanga hula huyu kama unavyomla huyu. Zidi kutia nguvu vita vyako juu ya mji ukauangushe, nawe mtie moyo. Na yule mke wa Uria alipopata habari ya kuwa Uria mumewe amekufa, akamwombolezea mumewe. Hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akatuma mtu akamtwaa akamtia nyumbani kwake, naye akawa mkewe, akamzalia mwana. Lakini jambo lile alilotenda Daudi likamchukiza Bwana. Amina.
Habari hii inamuhusu Daudi. Daudi mfalme wa Israeli. Huyu ni yule mtumishi wa Mungu ambaye tulimsoma kwa mengi mazuri ambayo alikuwa nayo na kumtii Mungu. Lakini habari hii ya kusikitisha sana inaonyesha namna ambavyo aliteleza na kumkosea Mungu. Na kama mtu huyu alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini kuna mahali aliruhusu mlango na akateleza akamkosea Mungu. Basi kumbe inabidi tujifunze kwa umakini kuangalia, hata kama tumeokoka, sisi kama watumishi tumeokoka, tujifunze kwa habari hii, tusije kuruhusu milango ya kuruhusu dhambi ingie kwenye maisha yetu, kwa sababu we are not exceptional. Kama sisi tumeokoka na tutaruhusu milango ile ile, basi tunaweza tukaingia kwenye mitego ile ile pia. Kwa hiyo ni muhimu tufuatilie, tujifunze kwa makini somo hili, alafu tumuombe Mungu atusaidie tusije tukarudi kwenye anguko lilo ambalo tunaona huyu mfalme alianguka na kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ya Biblia inasema Wakristo lazima wawe makini kuepuka kuendelea Kwa mfululizo wa dhambi tangu mwanzo na wakae mbali sana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Wakristo, sisi kama watu ambao tumeokoka, tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni lazima, imetupasa, ni lazima tuwe makini kuepuka dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe makini kuepuka dhambi. Kati ya sifa inayotufanya kuwa Wakristo ni kwamba tumejitenga mbali na uovu, tumejitenga mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe mbali kuepuka dhambi na kuendelea na mfululizo wa dhambi tangu mwanzo wake, na wakae mbali na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tumeona kwenye habari hii, dhambi ina tabia ya kuwa na mwendelezo. Yaani unaweza ukaanza kwa tatizo dogo, dhambi ndogo, hakuna dhambi ndogo wala kubwa, lakini kile ambacho kinaweza kaonekana ni kidogo kwa hali ya kawaida, lakini kikafungua mlango wa kitu kingine kikubwa na kikubwa na kikubwa zaidi, ukawa unaendelea kuwa mbali zaidi na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini, kwanza tusitende dhambi, lakini pili tusiendelee kwa mfululizo, kwa mwendelezo wa dhambi kwenda kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo muda wote inabidi tuwe makini tusiingie huko, lakini tunapoingia huko tuwe makini na kuomba neema ya Mungu itusaidie tukumbuke kutubu na kugeuka na kuacha, kwa sababu kuna madhara ya dhambi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kama ambavyo msomaji amesoma hapa, tunapoona anguko kubwa la Mfalme Daudi kwa yote yaliyotokea, tunaweza tukajiuliza ni nini chanzo chake sasa. Imekuwaje mtu huyu ameanguka? Tukisoma kwenye habari hii inapo mstari wa kwanza inasema, Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza inasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Rami, wakawahusubu Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Kuna ukisoma vizuri mstari wa kwanza hapa inavyosema kwamba hata ikawa mwanzoni mwa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, kwamba inaelezea, mwandishi hapa anajaribu kutuonesha kwamba wakati wa mwanzo mpya ulikuwa ni utaratibu wa wafalme wale kwamba wafalme wanaenda vitani. Jeshi zima la ufalme fulani linaenda vitani, lakini likiongozwa na mfalme husika. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kusoma kwenye Biblia nyingine pia ya Kiingereza ikiwa inaelezea kwa uzuri kidogo, inasema in the spring of the year when kings normally go out to war. Yani anaposema normally ina maana ni kawaida, yani ni utaratibu, ni kitu ambacho ni utaratibu ambao upo kwamba muda huo ni kawaida jeshi kwenda vitani, lakini mfalme akiwa analiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni wajibu ambao ulikuwepo kwa majira hayo kufanyika hivyo. Lakini tunaona hapa sasa kinachotokea ni kwamba mfalme akaongoza jeshi lake. Naamini alikuwa anaamini jeshi lake liko vizuri, wanaweza kufanya, lakini najua alikuwa anaamini kwa sababu Mungu yuko upande wao muda wote, anajua ushindi ni hakika na vitu vingine kama hivyo. Alikuwa na hakika sana pengine kwa sababu ya hayo. Kwa akawaamuru wenyewe waende, halafu yeye akabaki. Alikuwa anaweza kufanya hivyo kwa sababu ni mfalme, anaweza akaamuru hivyo, lakini he was responsible. Kama ulikuwa ni utaratibu huo, ulikuwa ni wajibu wake yeye kufanya hivyo kwa wakati huo. Lakini tunaona hapa yeye akawaruhusu aende, halafu yeye akabaki kupumzika au kustarehe. Mungu atusaidie. Kwa sasa tunaweza kusoma mtiririko wa matokeo, mambo yote yaliyotokea huko mwishoni, lakini chanzo chake tunakiona ni hiki hapa, kutokuwajibika kwenye wajibu aliotakiwa kuufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuwajibika au kufanya kitu ambacho alitakiwa akifanye. Tunasema kwa kawaida hatufikirii kwamba kukaa bila kazi yoyote ni dhambi. Kwa kawaida hatuwezi kusema hivyo, hatuchukulii hivyo kama ni dhambi. Au tunamaanisha nini tunaposema kukaa bila kazi yoyote? Tunasema kukaa bila kazi yoyote ni ile kushindwa kujishughulisha na mambo tunayopaswa kufanya, na badala yake kufanya jambo la kujiridhisha au hata kutokufanya jambo lolote kabisa. Sasa tunapokaa bila kufanya tunachotaka kukifanya, tunapokuwa kwenye utulivu au tunatafuta starehe na kujifurahisha wenyewe, saa nyingine ni makosa. Ni makosa kwa sababu hatukuumbwa kufanya hivyo. Bwana Yesu atusaidie. Tunaweza tukaona hilo Kama umefanya uchunguzi, kuna vitabu kadha wa kadha nimesoma, lakini pia nimeobserve, nimeona. Ukimwangalia mtoto mdogo, kwa mfano mtoto mdogo ambaye ana at least mwezi mmoja nafikiri, mtoto anapokuwa kuna hatua za ukuaji. Kuna zile za kwanza unaweza ukamweka mtoto kama ametulia yuko hapo peke yake. Lakini muda unavyozidi kwenda kuna mabadiliko, kuna improvement kwenye ubongo wake na vitu vingine vinavyo. Akishafika hatua ya kuanza kuweza kuwa na nguvu ya kunyosha miguu, kunyosha mikono, mtoto mdogo akiwa macho hawezi akawa ametulia kama mwanajeshi, kama ametulia yuko macho tu namna hii kwa hali ya kawaida, labda awe mgonjwa. Kwa kawaida mtoto mdogo anarusha mikono, anarusha miguu, atageuza kichwa huku, atafanya hivi, anaweza kufanya kitu cha maana, lakini ni movement ambazo anazifanya muda wote akiwa macho atafanya hivyo. Kumbe basi wanasayansi wanajaribu kuthibitisha kwamba kama yupo anafanya hivyo, yani ni normally mwanadamu ameumbwa kujishughulisha, mwanadamu ameumbwa kufanya kitu fulani, sio kurelax. Mwanadamu ameumbwa kufanya kitu fulani fulani, sio kuwa hivyo tu amekaa idle. Sasa unapokuwa umekaa idle, kuna vitu vingine ambavyo unaweza kuviruhusu vikaleta shida. Sasa tunaona kwenye habari hii sasa, huyu alitakiwa kufanya kazi ya kwenda vitani. Pengine tuseme ni kazi ya Mungu, lakini badala yake akaamua kukaa na kustarehe. Kumbe sasa kwa kukaa kwake na kustarehe akaanza kufungua milango mingine ambayo ikaja kuleta anguko lake. Kwa chanzo cha dhambi kilichokuwepo ni kutokuwajibika au kukaa bila kazi, kutokuwajibika, kukwepa wajibu wake ambao alikuwa nao. Baada ya kwenda vitani akakaa hapo. Na baada ya kukaa hapo sasa ndio tunaona sasa wakati ukisoma hapo chini tunaona ilikuwa sasa jioni, ameamka kitandani kwake jioni anatembea, ndio baadaye anatoka anaenda kumuona mwanamke akioga, halafu akamtamani na kuanguka hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe tunaweza tukawa tunafanya vizuri sana, lakini kama tutafika point tutasahau wajibu wetu, tukae tustarehe, tukae tutake kupumzika, tunaruhusu milango mingine kufunguka na kusababishia uharibifu kwenye maisha yetu. Kumbe kama tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu, inabidi tufanye kazi ya Mungu. Kama tuna majukumu ya kufanya, inabidi tufanye majukumu mengine. Ni kawaida, ubongo wa mwanadamu umeumbwa kushughulika na kufanya kitu kingine. Unapoacha kufanya kitu, unaposhughulika wenyewe, unaanza kujiseti wenyewe kwenye mwili, unaanza kufanya vitu vingine, unafungua milango ya vitu vingine. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa baada ya kuwa amekaa hivyo sasa, kama akili yake haifikirii tena kufanya ile kazi ya Mungu, akili yake haifikirii tena kufanya vitu vingine, basi ni mwanzo mpya wa kuanza kufikiria vitu vingine, kufikiria mambo ya mwilini, kuenenda kwa namna mwili unavyotaka kwenda sasa, kwa sababu haufanyi vile ambavyo ulitakiwa kufanya sasa, na mambo mengine yanatokea. Ndipo unashangaa kuna tamaa inatokea, na tamaa inafungua milango mingine. Na tunaweza tukasoma mstari wa kukumbuka ni kutoka kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15. Inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikishachukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikishakomaa huzaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe unapokuwa upo idle, haufanyi kitu unachokifanya chochote, akili yako inaanza kufikiria na kutamani vitu vingine vya namna ya kawaida. Inaweza isiwe kwenye muktadha hii ambayo Daudi alikuwa nayo, dhambi ya uzinzi pengine. Inaweza kuwa ni kutamani tu mafanikio ya mtu mwingine. Inaweza kuwa ni kutamani kufikiria kufanya kitu kisichofaa. Alafu baada ya hapo ukatamani ukataka kuiba, ukatamani ukataka kudanganya, ukatamani ukataka kufanya hila na vitu vingine vyovyote vile ambavyo tayari vinakuwa ni mlango wa anguko kwako na kujitenga na ufalme na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anguko lote hilo, madhara yote hayo, huu ndio ulikuwa mlango wake. Kwa hiyo inabidi tuangalie namna gani ambavyo tunajitenga na dhambi. Na baada ya hapo sasa anasema alipotenda dhambi, ufahamu wake ukawa yani akawa amejitenga na uwepo wa Mungu. Tunaweza tukajiuliza maswali mengi. Kama yule Daudi tulisoma wiki iliyopita vile ambavyo alikuwa na hekima ya kuwakalimu wengine, alikuwa na upendo, alikuwa na hofu ya Mungu, alikuwa vitu vingi alikuwa anavifanya, alikuwa anamtegemea Mungu sana. Imekuwaje amebadilika ghafla kutoka yule mwenye ufahamu ule anakuja kuwa mtu ambaye anafikiria kufunika dhambi na kutenda dhambi nyingine na nyingine na nyingine zaidi? Lakini kinachotokea hapa ni kwamba unapotenda dhambi Mfano kosa lake alivyotenda dhambi, uwepo wa Mungu ajitenga mbali naye. Sasa ule uwepo wa Mungu ndio unaotupa hekima ya kimungu, ndio unatupa akili, ndio unatupa ulinzi, ndio unatupa vyote ambavyo sisi tunavyo. Sasa unapotenda dhambi, unapokuwa umejitenga na uwepo wa Mungu, anakuwa mtu wa kawaida kama watu wengine, ambaye anaweza akafanya vitu vingine kama watu wengine. Ndio tunaona hapa sasa, baada ya kuwa ametenda dhambi hii sasa, Daudi anakuwa mtu wa ajabu. Sio kwa sababu ni mtu wa ajabu, lakini kwa sababu ile neema ya Mungu iliyokuwepo ndani yake imejitenga, kwa sababu Mungu hapendi dhambi, anakaa mbali na dhambi. Baada ya kutenda dhambi, Mungu anakaa pembeni yako, alafu unabaki una operate. Sasa kwa akili yake sasa, kama neema ya Mungu haikuwepo juu yake, akili yake pengine kafikiria anaweza kufanya chochote anachoweza kukifanya. Na tunaona mfululizo wa dhambi sasa, anatoka hapo anafikiria kudanganya. Anafikiria kudanganya, anafikiria kuua. Na mambo mengine mengi yanayotokea hapo kwa sababu ya mfululizo ambao umetokea. Yote hayo ni kwa sababu unakuwa umejitenga na uso wa Mungu. Kwa hata sisi tunaweza tukachukulia vitu vingine ni vya kawaida sana, lakini ni mtego ambao shetani anakuwa amekuwekea hapo mbele yako. Halafu ukiingia kwenye ule mtego, ukinasa tu kwenye ule mtego, sasa kama ulikuwa na nguvu ya kukataa dhambi, ulikuwa na hekima ya kujua hili ni baya na hili sio jema, kwa sababu ya neema ya Mungu imejitenga na wewe, halafu unaanza kuoperate. Baada ya hapo utashangaa unaweza kuunganisha kwenye tukio moja kwenda tukio jingine, unakuwa mtu wa ajabu ambaye haufai hata kuelezewa. Yote kwa sababu ya haya ambayo umeruhusu mlango huo kufunguka. Kwa hiyo tunabidi tuwe makini sana kwenye namna tunavyolinda Ukristo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaweza kuona mfululizo wa dhambi sasa, kwamba baada ya kuwa ametamani, baada ya kukaa bila kazi akatamani, baada ya kutamani akaita yule mwanamke akazini naye, dhambi nyingine ikatokea. Baada ya kuzini naye akasikia yule mwanamke ni mjamzito tayari. Sasa akafikiria itakuwaje sasa. Akatoka hapo akaamua kudanganya, akamuita mmewe ikusudi aende kwake, baadaye aweze kusingizia kwamba yule ujauzito ni kwake, afunike ile dhambi. Kwa hiyo baada ya kuzini akawa muongo kufanya hivyo. Lakini dhambi ya uongo ilivyokuwa hajaleta matokeo aliyokuwa anatamani, ikabidi aamue kumuondoa sasa Uria ikusudi ile kesi isije kuwa kubwa. Kwa sababu ni mfalme, kama Uria angekuwepo baadaye akasema kwamba mfalme amechukua mke wangu na taarifa zikaenea kwa ufalme, nafikiri status yake isingekuwa nzuri, ushuhuda wake usingekuwa mzuri. Kwa akili ya kawaida yeye alichokifikiria ni kuifunika ile dhambi, akaamua kuua. Kwa hiyo unaona mfululizo wa dhambi ulivyokuwa sasa. Amefanya kitu kidogo sana ambacho saa nyingine tungeweza tukafikiria cha kawaida. Kwanza amekwepa wajibu wake. Kuna msemo wa Uingereza wanasema, it is very easy to dodge your responsibilities but almost impossible to dodge the consequences of dodging your responsibilities. Yaani ni rahisi sana wewe kukwepa wajibu wako. Wajibu wako ni kuomba, wajibu wako ni kufanya kitu fulani au kazi yako. Ni rahisi sana kukwepa, ukasema tu no, sifanyi, nitafanya baadaye au sitafanya leo. Ni rahisi sana, una option ya kufanya hivyo. Lakini ni ngumu au haiwezekani kukwepa madhara ya wewe kukwepa wajibu wako. Yaani kama ambavyo tu tunaona Daudi alikwepa, ni kitu kidogo cha kawaida, akasema tu no, nyie nendeni, mnaweza mkafanya, you have experience, tumeshinda mara kadha, mnaweza kufanya, lakini zaidi ya yote Mungu wetu anatusaidia. Mnaweza mkafanya nyie, alafu mimi let me relax kidogo. Mimi ni mfalme, sijala matunda ya ufalme bado. Ni rahisi sana kukwepa, lakini kukwepa yale matokeo ya kukwepa wajibu wako ni makubwa sana. Yaani ni ngumu kukwepa yale matokeo, yatakukuta tu. Kwa hiyo tunaweza kuona ilianza kidogo kama hivyo, lakini ikaendelea, akatamani, bado kutamani ile isionekane kitu kikubwa sana, lakini ikampelekea kuzini. Alafu akafikiri anaweza akafunika. Kwa hiyo ni kawaida hata sisi tunaweza tukafikiria labda unafanya kitu fulani halafu unasema hakuna anayeniona, naweza nikakifunika. Unakifunika, lakini moto hauwezi kufunika na chochote. Unajua ukifunika moshi utavuma, utatamani kutafuta kitu kingine ufunike zaidi. Unazidi kutengeneza makando kando na unajitenga zaidi na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfululizo wa dhambi huu ukawa unaenda unaenda unaenda, mwishowe anakuja kuwa mtu mbaya. Tutaona huko chini akaja kupewa picha ya yeye ilivyokuwa sasa. Yeye mpaka anashangaa yani. Alikuwa haelewi kama anavyofanya ubaya na anakuwa mbaya namna gani. Mpaka haelewi, baadaye akiambiwa kwamba huyu ni wewe uliyefanya hivyo, anashtuka sasa, imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ni kawaida. Na kwa tunaweza tukajidanganya namna hiyo.
Ni kama mtu mmoja ambaye anaweza akatoka usiku kwa sababu hakuna mtu anayemuona, akachukua punje moja ya muhindi, alafu akaifukia kwenye ardhi mahali, akaifukia, akaamua kuificha, na akawa na ujasiri kwa sababu ni usiku wa manane, pengine watu wote hawapo na mbalamwezi hakuna, kwa hiyo hamna mtu anayeona. Akaifukia, alafu akakaa kimya. Kesho watu watajaribu watakuwepo, wataendelea na maisha kama kawaida. Hakuna mtu aliyeona ile punje ya mbegu, hakuna anayejua chochote. Na huyu mtu anaweza akawa na amani, pengine anasema yeah, I made it, nimeificha, hakuna mtu anayeona. Maisha mengine yakaendelea. Lakini kama mvua itanyesha, mvua ikinyesha ndani ya wiki moja au wiki mbili, ule muhindi utachipua. Utachipua, baada ya miezi miwili mitatu utakuwa ni muhindi mrefu, ni shina refu la hindi ambalo watu wote wataona, mchana kweupe wataona. Ulilipanda gizani, lakini mchana kweupe litaonekana. Na sio tu litaonekana, unaweza kuona ulipanda ni punje moja ya muhindi ulipanda, lakini baada ya miezi mitatu ukimea lile shina likazaa, inakuja kuchukua muhindi ambao una punje zaidi ya 500. Unajua ile mbegu moja ulifukia gizani pasi na mtu mwingine kuona, ukawafikiri umefanya vizuri, lakini itamea, halafu itakuwa shina, zitakuwa punje zaidi ya 500, zitaongezeka. Kwa hiyo huo ni mfano wa namna ambavyo unaweza kufanya. Unaweza kufanya mema wakati hamna mtu anayekuona, yale mema yatakuwa baadaye, kama ambavyo tukisoma kitabu cha Wagalatia 5, Wagalatia 6, kwamba msidanganyike, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hata kama umepanda wema, ukipanda wema wakati hamna mtu anayekuona, kuna wakati utafika tu matokeo yake yatatokea. Lakini vivyo hivyo ukifanya dhambi, unaweza ukafanya dhambi ukafikiri hakuna mchungaji hanioni, hamna mzee wa kanisa ananiona, hakuna yeyote anayeniona, na ukaamua kukaa kimya, ukajifuta mdomo, ni kama adhifu, hamna kitu kilichotokea. Lakini nakwambia itamea, na bahati mbaya ikimea itazaa matunda mengi zaidi. Kwa hiyo itakuwa kama ni kosa lilikuwepo moja, litatengeneza makosa mengine mengi zaidi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunabidi tuangalie, tujiangalie na tujitazame, tusije tukafanya makosa, kwa sababu tunapofanya hivi tunamkosea Mungu. Na tunapomkosea Mungu tunajitenga mbali na uso wa Mungu na uwepo wa Mungu. Na kati ya vitu vibaya kwa Mkristo ni kukaa nje ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii furaha ambayo tunayo sisi ni kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo pamoja na sisi. Ukiendelea kusoma hapa chini, ukiendelea kusoma kwa mfano ukienda Zaburi ya 51, utaona Daudi anapotubu Zaburi ya 51 mstari wa 12, anasema nirejeshee furaha ya wokovu wako. Yaani kuna namna baada ya kukosea, ina maana aliishi kwa majuto. Nje ya uwepo wa Mungu anaishi kwa majuto, unaishi kwa kujificha, unaishi kwa huzuni na vitu vingine, lakini kwa sababu ulikosea tu kitu kimoja. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo inabidi tuangalie, tuwe makini kwa sababu ya hilo. Kwa mfululizo wa dhambi unaweza kuwa namna hiyo. Natamani msomaji wetu atusaidie tena kusoma mstari sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 23.
Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana-kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwana-kondoo wake akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa.
Naye atamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako. Nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Ningali ngoja. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo hili kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafsi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye ili wamwinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni yule mtoto alipokuwa angali hai, tulisema naye asitusikilize sauti zetu. Basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakajibu wakasema, amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana, akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa uliinuka ukala chakula. Akasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuae kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi.
Siwe. Tunaona namna ambavyo Mungu alichukizwa na kile alichokifanya Daudi. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa neema, akampa nafasi ya Daudi kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Kama tunavyoona kwenye habari hiyo, akamtuma Nathani aseme naye. Lakini unaweza ukagundua na ukaona kitu cha ajabu kidogo hapa. Namna Nathani akisema naye, akatoa ule mfano wa huyu mtu kumnyang'anya maskini kile kidogo alichokuwa nacho. Alafu unaona Daudi anavyopata hasira na ghadhabu kwa sababu ya huyu mtu kufanya hivyo. Anashtushwa. Ina maana kuna mtu anaweza akafanya ubaya namna hii. Kuna mtu anaweza akamtendea mwenzake ubaya namna hii. Ni picha mbaya isiyofaa kiukweli, yenye machukizo. Lakini kama tulivyosema awali, Daudi alipokuwa kwenye kutenda dhambi ile, unapotenda dhambi ni kama unapigwa na upofu, haufikirii, hauoni vitu kwa namna ya kawaida inavyotakiwa kuwa. Hauoni ubaya kwa namna ubaya unatakiwa kuwa. Alikuwa anaona kawaida anafanya wala hashtuki, lakini baada ya kuletewa habari hii kwa picha ya mtu mwingine, sasa ndo anagundua sasa mimi ndo nimefanya namna hii. Anavyoambiwa anashangaa, anahuzunika na anaamua kutubu kwa sababu alifanya ubaya ule. Wakati unafanya kosa lile unakuwa ni kama umepigwa na upofu vile. Mungu atusaidie. Ndio ninachokuambia kwamba inabidi tuwe makini sana, tuwe makini sana, tusiruhusu mlango ukafunguka wa uovu kwenye maisha yetu, kwa sababu tunaporuhusu tunafunguka. Wewe sasa hivi unaweza ukawa na, kwa sababu ya neema ya Mungu inakupa kuona na kukataa ubaya wote. Unaweza kuona ubaya na kuelewa ni ubaya, lakini unaporuhusu ubaya unaingia ndani yako, hauwezi kujiona mwenyewe sasa. Hauwezi kuona tena. Ndio inasema mganga hajigangi. Unaanza kuona ni kitu cha kawaida tu, na zaidi unaanza kufikiria naweza nikafunika ubaya kwa ubaya mwingine, nafunika ubaya mwingine kwa ubaya mwingine na ubaya mwingine. Lakini matokeo yake unatengeneza picha mbaya ambayo ukipewa nafasi ya kuiona unachokifanya utahuzunika. Sasa tunaona nafasi hiyo, lakini kitu cha msingi hapa ni kwamba ni rehema, msamaha wa dhambi pamoja na rehema. Mungu anatengeneza nafasi kwa Daudi kwa ajili ya rehema na kumsamehe dhambi yake. Ndio tunaona Daudi akaomba sana. Tunaweza kuona maombi yake kwenye Zaburi ya 51 yote pale utaona namna ambavyo anaomba kwa Mungu toba. Anaomba akilia kwamba nimekosa kweli. Anaeleza vitu vingi hapo na kama vile nimesema anatamani unirejeshee furaha ya wokovu wako. Maana unapotenda dhambi unakuwa umejitenga na uwepo wa Mungu. Hauwezi kufurahia tena wokovu ulionao kwa sababu kile unachokiona ile neema ya Mungu haipo juu yako. Mungu atusaidie sana. Kwa baadaye Mungu anampa nafasi ya kutubu na kugeuka. Mungu wetu ni wa rehema. Kwa tunapokosea, tukipata neema ya kumuomba Mungu rehema, tutengeneze mambo yetu, tusiendelee kutengeneza mwendelezo wa dhambi, dhambi na dhambi nyingine juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, Mungu anasamehe. Mungu alimsamehe Daudi. Alimsamehe Daudi. Lakini kuna kitu natamani tujifunze hapo, tuone kinachotokea. Ukisoma mstari wa 12 sura ya 10, mstari wa 12, sura ya 12 mstari wa 10, anasema basi sasa tuanzie mstari wa 9, akasema kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mke wake awe mke wako. Nawe umemuua huo kwa huo upanga, umemuua huyo, umemtoa huyo awe mke wake, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondoshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye alale na wake zako mbele ya jua hili. Mungu atusaidie. Kwanza tunaweza tukaona hapa kwa hali ya kawaida Daudi alifanikiwa sana kuifunika dhambi kwa hali ya kawaida. Baada ya kumuua Uria, kwa jamii ilielewa kwamba Uria amekufa vitani, amepigwa vitani na amekufa.
Baadaye mke wa Uria amekuwa mjane, halafu akamchukua kuwa mke wake. Kwa hiyo taifa zima au wanadamu wote aliwadanganya, na wote walifikiria kwamba sasa ameamua kumchukua kuwa mke wake kwa namna ya kawaida. Kwa hiyo aliweza kurubuni kwa namna hiyo akaifunika dhambi, lakini Mungu aonaye sirini akaamua kusema na Nathani na akaja kumletea habari hii sasa. Kwa hiyo Mungu akamsamehe, lakini baada ya kumsamehe, kweli nimekusamehe, lakini yale madhara ya dhambi bado yanaendelea kumtafuna. Mungu atusaidie sana. Ni kawaida, ni principle. Mungu wetu ni Mungu wa neema. Kweli tunapokosea Mungu anatupa nafasi. Tukipata neema anatusamehe, anatusamehe kweli. Lakini kuna yale madhara ya dhambi yaliyokuwepo yatatokea kwenye maisha yake. Kama ambavyo tunaweza tukaona kwa Daudi ilivyokuwa. Mungu alimsamehe kweli, amemsamehe, lakini yale madhara ya dhambi yalikuwepo. Kwanza tunaweza kuona yule mtoto wake alikufa. Aliomba, tunaona aliteseka, alifunga muda mrefu, akaomba, akalia, akafanyaje, lakini Mungu alisema no, hii nimeikataa. Akaamua kumuua yule mtoto. Pamoja na kuomboleza kote, Mungu hakujali. Ilikuwa ni adhabu kwamba lazima ulipie kile ambacho umekifanya. Kwa Mungu atatusamehe na tutaenda mbinguni, lakini yale madhara ambayo ni matokeo ya dhambi yanakuwa ni principle ambayo ipo. Naweza nikasema ni kama kwa mfano nikirusha simu yangu hii juu itarudi chini. Ni kwa sababu ya principles zilizopo, kuna nguvu ya uvutano ambayo ipo. Ipo, yani ipo kwamba ukirusha kitu juu ukiwa hapa duniani, ukirusha kitu juu kitarudi chini. Kipo namna hiyo. Sasa chini kitadakwa au kitaanguka chini, hiyo ni matokeo ya kilichopo chini, lakini kitarudi chini. Na dhambi vivyo hivyo pia. Ukitenda dhambi, of course Mungu atakusamehe, lakini yale matokeo ya ile dhambi bado yatatokea kwenye maisha yako. Kwa kitu kibaya zaidi ni kujitenga na uwepo wa Mungu. Lakini ukikiacha hicho, kuna madhara mengine yatatokea kwenye maisha yako. Yapo yatatokea. Sasa ndo ile Mungu anamsamehe mtu huyu kwa sababu ni mlevi, ametenda dhambi, amefanya nini, Mungu amemsamehe. Lakini alivyoenda kulewa akapigwa na jiwe akawa na jicho lenye ubovu. Sio lazima Mungu akuponye jicho. Utaokoka lakini na kengeza lako hivyo hivyo. Utaokoka na ulemavu wako hivyo hivyo. Utaokoka na shida ambayo ipo kwa sababu umeitafuta. Hayo matokeo yake yanakuja. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie matokeo, madhara ya dhambi. Madhara ya dhambi kubwa kabisa ni kwamba tunajitenga na uwepo wa Mungu, ambao ni madhara makubwa zaidi. Lakini kama haitoshi basi kwenye maisha yako kuna matokeo mengine yatakayokuwepo. Mungu atusaidie. Kuna mahali kwenye Biblia inasema kwamba naipenda sheria yako. Sheria ya Mungu, tuna sheria ambazo ni chini ya sheria za Mungu. Zinaweza kuona kama ni ngumu, lakini sheria, kuna mwandishi anasema sheria, naipenda sheria yako kwa sababu inamfanya mtu anaukataa ule ubaya, lakini anapokataa ule ubaya anakuwa salama. Yaani tu sio unamtenga na inamfanya anakuwa chini ya uongozi wa Mungu, lakini bado inamfanya kuwa salama kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo inabidi tuwe makini na tuangalie namna gani ambavyo tunaenenda, kwa sababu tukiruhusu milango ya dhambi kuingia kwenye maisha yetu, tunajitenga na uwepo wa Mungu, lakini pia madhara ya dhambi yanakuwa yapo. Kwa hiyo tutakuja ukisoma hapo chini, ukisoma kwenye habari ya Daudi iliyoendelea baada ya hapo, tunaona mtoto wake alikufa, lakini kuna generational impact nyingine ambazo zilitokea. Tunaona kuna watoto wake wakaanza kuuana, na madhara mengine kuja kuonekana kwa watoto wake, mpaka hata Suleimani ambaye alikuwa ni mtu mzuri, lakini baadaye akaanguka kwa sababu ya shida ile ile na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie, tuogope na tuichukie dhambi kwa nguvu zetu zote. Yesu asifiwe. Na nina maswali machache hapa natamani tujadili kwa muda mfupi. Muda wetu umeisha sana, lakini natamani kwa dakika angalau 5 tuweze kujadili. Niombe tena tupate makundi yetu matatu tafadhali, kwa haraka haraka tujadili maswali yetu machache haya ili tuweze kuelewa zaidi somo hili. Niombe makundi matatu tafadhali kama wiki iliyopita. Tuokoe muda kidogo, tuna dakika chache sana mbele yetu.
Mwa Bwana. Kwa hiyo kuwa na ushirika na Mungu wakati wote. Kwa hiyo tunapokuwa na ushirika na Mungu inatusaidia kukaa mbali na dhambi, inatusaidia kukaa pia mbali na tamaa. Ya pili, kuridhika na ulichopewa na Mungu. Mtume Paulo alisema kwamba utauwa na kuridhika vyafaa sana. Kwa hiyo inabidi tuwe pia turidhike na vile ambavyo tumepewa, tusitake zaidi. Jambo la tatu, maombi pia ni muhimu sana. Maombi ni muhimu kwa ajili ya kumwomba Bwana atusaidie, atuepushe na tamaa, lakini pia Mtume Paulo alisema haja zenu na zijulikane mbele za Mungu. Haja zenu na zijulikane. Kwa hiyo kama una kitu unakihitaji, pia kipeleke mbele za Mungu. Si unahitaji gari, unahitaji nini, ile itakusaidia. Badala ya kuwaonea wivu wengine, haja zako unazipeleka mbele za Mungu. Na jambo la nne, kutafuta uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni vizuri pia kutafuta uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia imesema Roho Mtakatifu atatutia katika kweli yote. Kwa hiyo tukiwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu, hatuwezi kuongozwa tukaingia katika tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen. Tumeelewa majibu ya ndugu zetu hapa tafadhali. Tumewasikia vizuri eh? Tuwapigie makofi tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Swali letu linasema neno la Mungu ni boma ya ulinzi dhidi ya dhambi. Jadili ni kwa namna gani kujifunza maandiko. Neno la Mungu ni boma ya ulinzi dhidi ya dhambi. Ni kwa namna gani kujifunza maandiko kunaweza kutuandaa kupinga majaribu na kuepuka dhambi? Si tukasema kwa kulisoma neno la Mungu, tukapitia katika kitabu cha Zaburi 111 mstari wa 11 ambayo neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa maana kuwa karibu na neno la Mungu, kulisoma kila siku kunaweza kutuandaa sisi kushinda majaribu na kuepuka dhambi. Lakini pia tukasema neno la Mungu linatupa mwanga kama tulivyosoma katika Zaburi 119 mstari wa 15 kwamba tunapokuwa na mwanga, neno la Mungu linasema neno lako ni taa na mwanga wa miguu yangu. Kwa hiyo tunapokuwa na neno la Mungu ambao ni mwanga katika maisha yetu, litatuongoza kila siku kupinga majaribu na kuepuka dhambi. Lakini pia tukasema neno la Mungu litatujaza hekima. Tuliposoma katika Mwanzo sura 41 mstari wa 39 kwamba tutapata hekima tunapokuwa na neno la Mungu na kulisoma neno la Mungu, pia litatuepusha kufanya dhambi. Kama Biblia ilivyosema pia katika Biblia imetuambia mpingeni shetani naye atawakimbia. Hatuwezi kumpinga shetani kwa maneno tu, ni kwa kulisoma neno la Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tumejazwa neno la Mungu tunaweza kushinda majaribu na kuepuka dhambi.
Wow, makofi kwao tafadhali. Wamejibu vizuri sana na wamekuja na reference za kutosha sana namna gani ambavyo neno la Mungu linakusaidia kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kundi letu sisi, katika swali linalosema ni kwa namna gani dhambi moja inaweza kusababisha zingine nyingi. Sababu ya kwanza ni kutoka uweponi mwa Mungu. Tunajua wote kwamba tukishindwa kukaa uweponi mwa Mungu tutashindwa kufanya pia yale mambo ambayo Mungu anatuongoza sisi kufanya kama watu wake, kama watumwa wake. Na sababu nyingine ni kujihami, kujitengenezea uzio, kujiweka katika namna ya kujiona wewe ni mtu mwenye haki kuliko neno lenyewe linalosema kwamba usifanye dhambi. Kitu kingine ni kutokulitii neno la Mungu. Tunaona wote katika Zaburi ya 119 mstari wa 11 kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno ili nisikutende dhambi. Na pointi nyingine ni kutokutii sauti ya Mungu katika kile anachokuambia. Sababu nyingine pia ni mipango ya nguvu za giza kutoka katika mioyo yetu pia sisi wenyewe. Na kingine, kuchelewa kutubu dhambi. Kuchelewa kutubu dhambi pia inasababisha kuzaa dhambi nyingine.
Amen. Amen, amen. Makofi kwao tafadhali pia. Wamekuja na pointi nyingi ambazo ni za msingi pia. Nimeipenda hiyo ya mwisho, kuchelewa kutubu dhambi inasababisha kuzaa dhambi nyingine. Umekosea hapo, kaa tengeneza na Mungu. Ukizubaa Utatafuta kifuniko, dhambi nyingine kuziba na kufunika dhambi ya kwanza na kusababisha dhambi zingine. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye siti zetu sasa tafadhali, wakati tunamaliza. Iishi kweli, iishi kweli wiki hii. Imetupasa kuishi kweli hii kwa wiki hii. Inasema ungama dhambi zako kwa Bwana, tubu njia zako za uovu, na umwamini Mungu kukuongoza katika njia ya haki. Kweli wiki hii inasema ungama dhambi zako kwa Bwana, tubu njia zako za uovu, na umwamini Mungu kukuongoza katika njia za haki. Kama kwenye maisha yako, chunguza maisha yako. Kama kwenye maisha yako kuna kidogo kilichotokea ambacho si haki na kinasababisha dhambi kwenye uso wa Mungu, imekupasa kuwa mwangalifu na kutubu, ungama dhambi zako, urudi kwenye uhusiano na Mungu ili kusudi mabaya yasitokee kama yalivyotokea kwa ndugu yetu huyu. Mungu atusaidie sana. Nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya